Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi al-malik al-allam kathir al-jud wal fadli wal in'am alladhi arsala habibahu Muhammadun khairul anam wa ala alihi wa ashabihi al-bararatul kiram. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wan nasir al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa katika imani, awali yote kabisa kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia uzima na afya na wasaa na kutuwezesha uhai huu tulionao, ni jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Lengo la madhumuni ya kusimama mbele yenu na kuweza kusema ndani ya chaneli hii ya Daarul Arqam Online TV, kwanza ninakualikeni rasmi kabisa, natoa taarifa rasmi ya mwaliko wa hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakayofanyika ndani ya kijiji hiki cha Bolisa katika msikiti mpya ambao unaotarajia kuja kuzinduliwa siku ya tarehe 18 mwezi wa 8 2025. Hadhara zetu zitaanza kama ilivyo kawaida. Hadhara itaanza saa 3 asubuhi na tutaanza na ufunguzi wa madarasa, kwa bimaana tunafungua chuo ambacho kitakuwa ni cha bweni, na chuo hicho kitaitwa ni Madrasatul Ikhlasul Islamia Bolisa Kondoa, wa hiya far'u min furu'i Ma'had Shamsul Ma'arif Al-Islamia Tanga, Tanzania. Hilo ndio jina la chuo kilichotamkwa na mashehe, na hadhara hiyo rasmi itafanyika hiyo siku ya tarehe 18. Tutazindua majengo yetu haya, tutazindua msikiti wetu, na baada ya hapo kama kawaida yetu tutafanya hadhara yetu kidogo, maulidi ya Habshi kwa mukhtasari kabisa kwa muda hiyo, yakifuatiliwa na hutuba za wageni pamoja na dua mbalimbali za mashehe mpaka itakapofika swalati dhuhuri saa 7, hadhara yetu itakuwa imekoma muda huo. Kwa hiyo Waislamu wote mnaalikwa hiyo tarehe, tuje tushirikiane, tuje tuisimike ilmu ndani ya kijiji hiki cha Bolisa. Na hadhara yetu hii tunaikusudia kufanya tarehe 18 mwezi wa 8, itasimamiwa na mudiri wa Maahadi Shamsul Maarif Al-Islamia Sheikh Samiri Sadiki. Yeye ndo atakayekuwa mgeni rasmi katika hadhara yetu, na yeye ndo atakayelisimamia jambo letu, na hili jambo ni lake, maana jambo hili ni jambo la Shamsul Maarif pamoja na baadhi ya mashekhe mbalimbali tunatarajia kuwapokea. Moja wapo tutakuwa na Sheikh Yusuf Kidago insha Allah, panapo uhai, kina Sharifu Saidi Jaafar, Allah akituwezesha, nao tutakuwa pamoja nao. Kwa hiyo natoa mwaliko rasmi Waislamu wote kwa ujumla waje siku hiyo, waje wastafidi kwa pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.